يا مولاي، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin. Nikuombe usiache kusubscribe tena channel yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyat, pamoja na kushare na kucomment kwa wewe mgeni, ili vieni inayoingia basi wewe wa kwanza pia miongoni mwa ambao wanafikiwa na hiyo. Lakini pia namba zangu za simu ni 0765323307. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyat. Unaweza ukanitafuta kwa hiyo namba ima kwa njia ya WhatsApp au kupiga kawaida au kutuma SMS. Na nizidi kukushukuru wewe ambaye mashallah unaweza kufuatilia, lakini pia na kunipigia simu na mambo mengine kuendelea. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akubariki. Naam. Leo somo la leo ni kuhusiana na huyu khadim ambaye ndio Hamalatul Arsh. Bado nadili naye kwa sababu ana masomo lukuki, masomo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuyamalizia, ila tunajaribu kukupa mukhtasari miongoni mwa hayo ili wewe mwenyewe ujiongeze. Nasema tena kuwa kiumbe huyu kumtumia si mpaka uwe mganga au mtaalam. Hata mtu wa kawaida yeyote yule anaweza kumtumia, au ni Muislamu au sio Muislamu, basi almuhimu tu uweze kufuata yale masharti na namna ambavyo utakavyokuwa na maelezo unayopewa wakati unampokea na kumchukua huyu kiumbe Hamalatul Arshi. Ongeleni kwa nyinyi ambaye mashallah mshampata Hamalatul Arshi, lakini mnafanya vizuri mashallah na mnafanya majambo na mnanipigia simu na kunipa ile kuhamasishana tunasema, lakini anayepaswa kupewa shukrani ni Allah zaidi. Leo somo la leo insha Allahu taala kuhusiana na hizi sura za kawaida tu, namna ya kuweza kupiga namba mbili. Manake juzi nilielezea kuhusiana namna ya kuweza kumpiga mtu ambaye ni adui anastahiki, kwa sababu wapo watu ambao wanastahiki kweli kupigwa, kwa sababu wapo watu ambao katika ulimwengu huu wallahi wanyama ni bora kuliko wao. Naam, kuna baadhi ya watu mtihani sana. Kwa hivyo inshallah mtu ikiwa akitokea mtu ambaye anastahiki kuadabishwa kidogo, basi aweze kuadabishwa ili akae sawa, mambo mengine yaendelee. Sasa leo tutatumia hii surati Fil, Tabbat Yada na idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Katika sura nyingine Allah pia akasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Katika hii sura na sura ambayo nimeshaisoma katika darasa iliyopita ya surati Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Hizi sura tatu ni sura ambazo ni hatari sana ndugu yangu. Unapotaka kufanya kumwadabisha mtu kama ambavyo tumezungumza, kwa sababu ndio somo la leo tunalozungumzia hapa, na utaandaa zile bukhuri utakazoziandaa miatu sail, utaandaa miatu sail, utaandaa kibiti upele, utaandaa na halititi, unaona utaandaa na mashtaka ubani, utaandaa na kuna Dawa inaitwa fuiza, unaiandaa inakuwepo hapo, lakini na karafuu maiti isikosekane, na zile bukhuri ambazo ni nzito nzito zile shari kiufupi, basi zote zinakuwa sehemu moja. Kisha na chumvi ya mawe isikosekane. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kusoma kila sura moja katika hizi sura utaisoma mara 1000. Kila sura moja utaisoma mara 1000. Hii ni hatari sana ndugu yangu. Najaribu tu kupitisha au kupitisha pitisha ili uweze almuhimu uweze kupata maajabu na kuweza kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi fadhila zake ambazo ameziweka. Naam, kisha utakuwa ni mwenye kumhudhurisha hamalatul arshi baada ya kushasoma kisomo chako na bukhuri, moto uwe ambao tayari ni moto mkubwa, kwa maana utakuwa unachukua pale unabuhurisha na unakuwa ni mwenye kutia nia. Mtu fulani fulani fulani, hizi choma hizi bukhuri, basi zinavyopiga zinavyoungua, basi ninachohitaji ya Rabbil Alamin kwa fulani, nahitaji ya Rabbi iwe hivi na hivi na vile. Lakini katika saa zile ambazo ni saa za zohari unaweza ukatumia na saa za mirihi. Basi utaona maajabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ni mwenye kukuonyesha. Naam, mimi ndio Jureej Mo Ruhaniyat, nikuombe usiache kufuatilia na kuweza kuwa Bennett pamoja na hii account pamoja na mimi Jureej Mo Ruhaniyat, ili mambo barabara yaweze kuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbuka nakupendeni kwa ajili ya Allah.